Nikitizama kwa uongozi wa Mheshimiwa Makonda, ni uongozi ambao uko thabiti, kwa sababu Magufuli alimwamini kwa kipindi kile na akafanya kazi kwa namna ambayo ilitushangaza. Ujio wa Mama Samia ameweza pia kumwamini. Kwa hiyo ina maana yule bwana huwa anafanya kazi kwa uwezo mkubwa sana, kwa sababu kama angekuwa afanyi kazi kwa uwezo mkubwa asingeweza kuchaguliwa. Kwa maana hiyo, huyo ni kwamba uongozi wa chama ulimwamini na mama pia alimwamini, wakamchagua. Kwa hiyo utendaji wake wa kazi ni wa 100%, kwamba ni mtendaji mzuri wa kazi za kuunganisha wananchi pamoja na shughuli za kitaifa. Kwa sisi tunamuona kama ni kiongozi ambaye anatufaa sana.
Ametuonyesha upendo wa dhati watu wa Arusha. Mungu ambariki, katuletea matibabu bure.
Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia kutuletea mkuu wa mkoa mchapakazi, anayejali wanyonge, anayepambana na utalii, anapambana na kesi nyingi za ardhi za nini. Tumuombee mkuu wa mkoa wetu wa Arusha Paul Makonda azidi kuwa na uzima, atusaidie katika shughuli mbalimbali. Na sio wafanyabiashara hatusumbuliwi na chochote, mambo yanaenda vizuri. Na biashara tunafanya Arusha, mambo yanaenda vizuri. Tunauzia watalii, wazungu wamezidi kuwa wengi. Sina mengi ya kuongea, Mungu amuongezee uzima.
Ni mtu ambaye hana mfano kabisa. Makonda ni mchapakazi, amekuja kwa muda mfupi, lakini kweli Arusha imejulikana sana. Amesikiliza makesi za watu wengi wanyonge. Mpaka sasa hivi Makonda kweli tunamuombea Mungu sana. Mungu azidi kumlinda Makonda kwa sababu kuna vitu vingi Makonda anafanya Arusha. Arusha kweli sasa hivi imenyooka mno, tofauti na zamani kidogo, lakini sasa hivi Arusha tunajivuna kwa sababu Makonda yupo. Makonda ni mtu ambaye anasikiliza kila mtu. Mpaka sasa hivi sisi hapa tuna raha kwa sababu Makonda yupo, na huyu jamaa ana mfano, na tunamuombea Mungu sana ili Mungu azidi kumlinda zaidi. Hata kama kuna mbinu ambazo zitafanyika juu yake isimpate kabisa, kwa sababu Makonda naweza kusema kwamba ni Mungu kamtuma haja hapa Arusha. Na sisi tunampenda mno, sio utani. Makonda ni mtu ambaye kwa kweli ana kibali. Arusha amekubalika mno kuliko tofauti kabisa. Kwa hiyo Makonda tunampenda sana, tunamuombea kwa Mungu. Na yule bwana angalia maslahi sana, yule bwana yuko vizuri, ana kibali kweli. Kila mtu anampenda Makonda. Hata kama kuna mtu hajawahi kabisa kumuona Makonda, lakini akisikia habari ya Makonda anafarijika kwa sababu ni mtu ambaye anapata kibali machoni kwa watu wengi mno. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa sababu umetuletea chapakazi, umetuletea jembe Makonda. Tunakuomba tu Mheshimiwa Rais, Makonda kama kuna uwezekano, ingekuwa ni amri yangu mimi, Makonda angebaki Arusha tu, aongoze Arusha tu, kwa sababu ni mtu ambaye anaona mbele, ni mtu ambaye anaona mbele, ni mtu ambaye anatamani mafanikio, ni mtu ambaye hataki kumuona mtu yoyote akionewa, ni mtu ambaye yuko vizuri mno. Kwa hiyo sisi tunampenda Makonda sana. Binafsi mimi Makonda nampenda mno, hata kama pengine Makonda kumuona live sijamuona, lakini habari zake nazisikia. Kwa hiyo mimi nampenda Makonda sana, nampenda Makonda. Kwa hiyo mimi kufikia hapo, Mungu amlinde Makonda, Mungu amlinde mama, tuchape kazi tu pamoja.
Watendaji wake wa kazi natakiwa waangalie kwa ukaribu, anayetenda kazi kwa ubora amwache, lakini anayetenda kazi kwa anavyotaka yeye asiwe naye karibu, ili amtumbue. Neno moja, asirudi nyuma, asonge mbele, asisikilize sana ya watu watakao kuja kumrubuni, asifanye kazi yake kwa uweledi.